Kwingineko, shughuli za uchukuzi zimetatizika katika kivuko cha feri cha Likoni, kaunti ya Mombasa, baada ya lori lililokuwa likisafirisha unga kutumbukia baharini. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Asubuhi na mapema katika kivukio cha feri Likoni, kaunti ya Mombasa, lori hili lililokuwa likisafirisha unga lilitumbukia katika bahari na kutatiza shughuli za uchukuzi, hasa wanaovuka kutoka Likoni kuingia kisiwani Mombasa.
Yes, nilikuwa natoka town kuchukua mzigo naelekea Ukunda Depot. Sasa nikitoka feri, napanda feri kidogo, ikifika katikati gari ikakataa. Sasa ukataa ikawa inarudi nyuma, kukanyaga breki ikawa haina.
Ikirudi reverse hii gari, nikaona kila watu wamekusanyika, wanasema ndio hiyo, ndio hiyo.
Sasa nikaona ile kuiregesha ile gari kwa feri nitaua watu. Ikabidi nikaikata nikaelekeza kwa upande mmoja wa maji, kwa majini.
Hakuna aliyejeruhiwa katika ajali hii, shirika la huduma za feri likiahidi kuwa vikwazo vya usafiri katika kivukio hiki vimedhibitiwa na hivyo hamna sababu kwa wakazi kuwa na kiwewe.
Tatizo ambalo liko hapa ni kuwa mnavuka then gari zinatoka na abiria nao wanatoka. Hilo ndo tatizo kubwa liko, kwa sababu ingekuwa sio eti abiria wanatoka na sisi magari yanatoka, ingekuwa si gari ingeanguka, kwa sababu ningeregesha ndani kwa feri.
Saa 5 baadaye bado lori hili halijaweza kuondolewa katika eneo la mkasa, lakini wito umeweza kutolewa kwa shirika la feri nchini kuhakikisha kuwa usalama wa wananchi pamoja na magari umeweza kutiliwa maanani, hususan wanapotoka na kuingia katika kivukio cha feri kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, kaunti ya Mombasa.